Wikendi. Mimba zisizopangiwa miongoni mwa mtoto wa kike na hususan kwenye mitaa ya mabanda zimekithiri, wengi wao wakilazimika kuacha masomo yao kulea watoto katika hali ngumu ya maisha. Mwanadada mmoja hata hivyo ameamua kutumia muda wake mwingi kuwapa watoto hao matumaini maishani kupitia ushauri nasaha, kando na kuwafaa kwa bidhaa za matumizi ya nyumbani. Nancy Waithira maarufu kama Sheila hii leo anatupambia makala ya Mwanamke Ngangari.
Mara kwa mara utampata akitangamana na wasichana wa umri mdogo ambao wameitwa mama ila wangali hawajielewi. Nancy Waithira maarufu kama Sheila anafahamu fika hali ngumu ya maisha inayomzingira mtoto wa kike pindi tu baada ya kupata mimba isiyopangiwa na hususan kwenye mitaa ya mabanda. Wasema husema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Amewatengea muda wake kwa hali na mali.
Nilianza na Dandora, nikapatana na group alikuwa anajiita Dandora Millionaire Center. Nikaenda pale nikaongea na wao, nikauliza ni shida gani zinatuma watu waweze kuengage kwa sex, especially our girls. So nikaona shida moja ni poverty. Wengi, wengi, wengi hasa wasichana wadogo wanaenda na wanaume kwa sababu hata pad hawawezi afford. So nikachukua hiyo burden na nikaanza na ile pesa nilikuwa nayo na nikaanza na 30 girls. Saa hii tumeweza ku reach out to 2800 girls.
Kwa ushirikiano na marafiki waliobobea kwenye sekta mbalimbali, Sheila hutoa ushauri nasaha na bidhaa zingine za matumizi nyumbani, shughuli anayosema haijawa rahisi kutokana na idadi kubwa ya wasichana waliojikwaa msimu huu wa korona na kujipata na jukumu la kulea.
Nimekuwa na background ya psychology. So hii background ya psychology ikaweza kunisaidia nitafute counselors wanaweza work na hawa watu. So ndio nifikie hawa watoto kila wakati ninapoenda na wauliza kama na wa request wanipatie namba zao. So akinipatia namba zao ama namba za wazazi, hizo namba naziweka kwa WhatsApp group kwa sababu hawa teenagers wengi wako wanajua technology. Sasa hapo kwa WhatsApp group kuna pia mentors. Hawa mentors kila mtoto anapata ako na mtoto wake, anamuongelesha na anaweza jua shida yenye huyu mtoto ako nayo, kwa sababu wengine hawezi nifikia, na ukifanya hii kitu peke yako itakuwa ngumu.
Kupitia shirika la Hope in the Street, Nancy anatumia mtandao kuufikisha ujumbe ufaao kwa wanaofaa. Kifungua mimba kwa familia ya watoto wawili, anasema malezi kwenye familia mzazi mmoja imekuwa kichocheo kikubwa cha safari yake ya kuleta mabadiliko maishani mwa wasichana hawa. Wengi wao kupitia mpango huu wamekuwa na sababu ya kutabasamu.
Hope in the Streets at least imetusaidia, tuko na events. The last event we had, alitupea nguo za watoi na nguo zetu, akatupea pads. Walitusaidia at least. Unajua kuna ule demu kwa nje anahitaji hata kwa 50 bob anunue nayo pad, na yeye she's willing to come and donate it to us for free.
Sasa niko na company inaitwa Sidma Premium Rubbers Company. Msichana anaitwa Magi Wakori. Ako na company ya viatu, unapata ananipatia viatu kama 200 na wapelekea. So unapata hiyo siku hawa watoto napata viatu mpya 200. So ninapoenda ninaanza sasa hiyo siku kama event, kama sasa kuna event nafanya, tuseme naifanya in 2 weeks ama 3 weeks, nina form a group of WhatsApp. Sasa hapo kwa group ndio sasa unapata watu wanatoa kenye wako nayo, wengine wananunua vitu kwa sababu si lazima upeane pesa, unaweza nunua vitu na hizo vitu tuzikujie. Hawa watoto wanapitia mambo mengi sana. Unapata mtoto ameripiwa, mwingine ako na issues mingi sana za hizo tu za health issues. So unapata unakuwa limited kuweza hata kufikia mambo zingine, zile challenges wanapitia. Sasa hapa inakuwa challenge, na ingekuwa mzuri sana at least ukipata watu mnashikana nyinyi wote, unapata sasa kama sasa hawa watoto wanapatiwa rights zao, watu government wanakuja wanasaidia hawa watoto. So at least watu wakicollaborate itakuwa kitu ya maana sana.
Ama kweli kila safari huanza kwa hatua. Kwa sasa ni wito anaopania kuendelea kutekeleza, akitumai hali yao itaimarika wakati mmoja.
There was a time walikuwa wamesema watoto warudi shule, lakini hawa watoto wako na stigma, wengine wako na issues za behavior. So mimi nimekuwa na dream sana kukuwe na teen mothers centers whereby wanaweza enda na hata kama wamepata watoto wamerudi mahali na wameweza kupata, wamepata usaidizi, wamesoma na wameinuliwa juu.
Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News, makala ya Mwanamke Ngangari.